Hello. Asante sana kwa kubonyeza video yangu ili uweze kuitazama na kushukuru pia kwa kuendelea kuwa na mimi katika recipe zangu zote. Leo tutapika maandazi ya kuoka kwa kutumia njia rahisi sana. Tutahitaji unga vikombe 2.5, hamira vijiko 2.25 vya chai, pamoja na sukari robo kikombe na chumvi kiasi kidogo, na maziwa 2 ya 3 ya kikombe, na vijiko 3 vya siagi iliyoyeyushwa. Tutachanganya vitu hivi pamoja na tutaongeza vanilla kiasi kidogo, ila pia unaweza kutumia iliki kama utapenda, au pia unaweza usitumie flavor yoyote kabisa. Baada ya hapo tutaacha unga wetu kama dakika 10 hivi uanze kutoa povu, alafu tuendelee. Kama hivyo unavyoona basi ushaanza kutoa povu. Tutaongezea unga ule uliobaki ambao ni kikombe 1.5, na tutaukanda unga wetu mpaka ulainike kabisa, yani uwe mzuri. Kama hivyo unavyoona utaendelea kukanda unga. Kama ukiona unanata sana kwenye mikono basi utaongeza unga kiasi, lakini mimi sikuongeza, nilitumia unga huo huo. Na kama hivyo unavyoona baada ya kukanda basi donge langu linafanana kama hivyo, ni laini sana. Utaliweka hapo, utalipaka mafuta na utaliacha ili unga uweze kuumuka. Utatumia kama dakika 45 hivi mpaka uone unga wako umeongezeka size, yani mara mbili. Kama hivyo unavyoona basi ushaumuka vizuri. Tutatoa hewa yote na tutaukanda kiasi kidogo. Baada ya hapo utakata madonge, utakata kulingana unavyopenda wewe. Japo kwa mimi haya mwisho wa siku nilifanya kama madonge matatu, niliunganisha hilo la kwanza na la mwisho. Utasukuma kama hivyo, unakata kama unavyokata mahamri tu, hamna tofauti yoyote, ila usifanye membamba sana, yawe na nyama kiasi. Yaani usifanye kikawa kichembamba sana kama mahamri, acha nyama nyama kiasi kama hivyo unavyoona. Baada ya kukata basi tutafunika na tutaacha kwa dakika 10 tu, usizidishe muda, maana maandazi yako yakiumuka sana basi yatakuwa ni mkate tena na sio maandazi. Tutatengeneza hiyo egg wash pamoja na ufuta wa kupambia, ila sio lazima kama hutopenda. Baada ya hapo tutapaka yai letu hivyo ili kuhakikisha maandazi yetu yanakuwa na mng'ao mzuri. Watu wengi hupaka mafuta baada ya kuoka, lakini ukipaka yai vizuri, yai wala haina haja kabisa ya kupaka mafuta, sababu maandazi yako yatakuwa yanang'aa vizuri tu. Ila kumbuka usiache maandazi yako yakaumuka muda mrefu, itakuwa ni mkate tena. Lakini katika hilo acha maandazi yako kwa dakika 10 tu. Na kama hivyo unavyoona basi maandazi yetu yapo tayari kabisa, kama unavyoona ni laini na limeumuka vizuri, limeiva vizuri.